Tunashukuru kwa kweli, mafunzo haya tumesema ni fursa kwa jeshi la polisi na kwa serikali yetu kwa ujumla, kwa sababu kwanza inaenda kupigana vita na swala zima la usafirishaji haramu wa binadamu, ambao kwa mkoa wetu wa Mbeya ili issue ni kubwa sana. Hapo wanapita sana wa Ethiopia, wanapita sana wa Somali, lakini pia kuna huu usafirishaji wa watu kwenda kufanyishwa kazi kwa kunyonywa ambao pia na Mbeya upo. Na hii sio Mbeya tu, kwa Tanzania nzima mikoa yote ipo. Kilichokuwa kinakosekana labda ni ile awareness. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini wizara yetu kufanya kazi na hii Hans Foundation, tunasema sasa kwamba wanakwenda ku create awareness kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kikao cha leo tu wameitisha watu wote, wameunganisha wote na wana program mpaka za kuongea na viongozi wa serikali za mitaa. Mimi naamini hii knowledge ikishuka kwenye viongozi wa serikali za mitaa, sasa hivi wanaanza nao ma law enforcers, wanaanza nao wasimamizi wa sheria, mahakimu. Wako tayari, umeona kundi la mahakimu wako hapo, lakini pia kumekuwepo na wenzetu waendesha mashtaka kutoka ofisi ya DPP wako nao kwenye eneo hili wakishirikiana na jeshi la polisi na uhamiaji na magereza kwa pamoja kabisa. Ni kwamba hii ni kwenye level zile za watendaji wa serikali. Sasa ikishuka na huku chini TAMISEMI wakaenda wakaelimisha watu, na watu wa ustawi pia wako hapa ambao wanapata kesi za kwamba mtoto wangu haonekani, ametoroka, ameondoka. Kwa kweli mimi naamini itaenda kutusaidia sana vizuri sana maendeleo ya mkoa wetu wa Mbeya.
Kwa majina ninaitwa Inspector Celestine Franklin Makoba. Niko kwenye Secretariat ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, Wizara ya Mambo ya Ndani, Dodoma. Mafunzo haya ni mafunzo ya kujengea uwezo wale wote wanaotekeleza sheria moja kwa moja, sheria namba 8, sheria namba 6 ya mwaka 2008 ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu hapa nchini. Kwa hiyo kama tunavyofahamu ni kwamba usafirishaji haramu wa binadamu ni jambo mtambuka kwa namna kwamba linahusisha wadau mbalimbali ambao tunapaswa kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja na kuweza kupambana na swala hili la usafirishaji haramu wa binadamu. Hivyo mafunzo haya ni mahususi kabisa na yamelenga kundi mahususi kwa ajili ya mapambano haya dhidi ya biashara hiyo haramu ya usafirishaji binadamu hapa nchini. Kwa sasa hali sio mbaya kwa sababu toka mwaka 2017 Secretariat kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imekuwa ikiweka mafunzo kwa kushirikiana kama hivyo nilivyosema wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa kitaifa na kimataifa pamoja na taasisi ambazo sio za serikali ili tuweze kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja, na wameunganisha nguvu hizo na kuweza kuendesha mafunzo mbalimbali. Toka watu wamekuwa na uelewa kidogo, swala hili limeanza kupungua na juhudi zinaendelea kuweza kuendelea na mafunzo na kuwapa watu mbalimbali kuwajengea uwezo na hatimaye kuweza kupunguza tatizo hili.